Eh?
Ghost.
Ghost. Iko wapi ghost? Eh? Eh? Ghost. Hakuna ghost bro. Eh? Wapi? Hello, what's up guys again? Welcome again to our video today. So jana mliweza kuona kwamba Van aliweza kuombewa na miguu iliweza kuchomwa. So kwa leo niko hapa na Van. Na mkiangalia hapa niko na Ramsey. So I'm here to update what's happening. Mjue like Van anaendelea vipi na so that you can know like what we are doing kwa poa, na tuzidi kumwomba Mungu na atusaidie in everything. Kuna wenye walitukosoa jana katika maombi na nakashindwa like mbona watu wakosoe watu katika maombi, lakini it's okay. Kwenye nilikosoa ni sawa, endelea kukosoa lakini it's okay. So guys, thank you so much kwa wenye kutoa a support na tunazidi kushukuru. So this guy Van walikuwa na 80K na we were needed like to have 120K. So for now tumebahatika kupata 29,000. Hiyo ndio pesa tumebahatika na leo people like waliamua kuchanga na wakachanga. Tulienda live kidogo but I think the people were not kuwa active, so tulibahatika kuchanga 1200 na tukatoka. So for now we have 30,200. We have 30,200. So guys, kwenye wanatoa support na wanazidi kutoa support and learn kutoa support na tutazidi kushukuru. So for now here mkiangalia niko na Ramsey na niko na Van, na if you are a fan and una watch hapo, usahau kusubscribe so that the next episode nikiupload na ujue, ukitaka kujua like venye Van anaendelea, utaguza that subscribe button, ulike so that nikipost next time you'll be notified na utakuwa updated ujue check inaendelea. So guys, thank you so much, watch until the end, give out your comment na tutashukuru. So Ramsey, mambo vipi?
Fresh bro, labda ya kwako.
Van, niaje?
Bado niko poa.
Eh? Kwa poa.
Niko poa.
Yeah, so mkisikiza for now Van anaendelea kuongea, na before that ningependa tuanze na maombi, tuombe kidogo then we start. So tuombe. Our Father in heaven, thank you so much. Thank you for guiding us. Thank you for always making us to prosper, na chochote ambacho ni evil kinakuja katikati yetu, asante sana kwa kuweza kukisambaratisha na kumshinda shetani ambaye anajaribu na kuleta majaribu katika maisha yetu. Babu, ukiangalia hapa nimeweza kumtembelea Van na tunazidi kushukuru kwa kuwa umeweza kumsaidia, na tunaomba kwamba utazidi kumsaidia na atapona, na akipona tutazidi kushukuru. Kwa sasa hivi naona nimekuja hapa tuweze kuongea na wao. Kuna mafans huko, sijui ni fans ama ni haters na binadamu ambao wanazidi kutukashifu na ambao wanaweza kufanya like tuweze kurudi nyuma, lakini sisi tunasema kwamba huyo ni shetani ambaye anaingilia kati, lakini tunajua kwamba wao ukiwepo kila kitu kitakuwa sawa. So kwa sasa niko hapo hivi na Van waweza kutambulisha hadi mwisho na tutazidi kushukuru. Kwa haya machache naomba na kuamini. Amen. Yeah, so guys, niko na Van hapa na Ramsey ambaye ni kazini yake na anaweza kuweza kumsupport kwa kila kitu kwa sasa katika kuishi kwake, na tunazidi kushukuru kwa kwamba kila kitu kinaendelea poa. Na jana alipoombewa, kwa sasa mkisikia anaongea, na kuna kitu alikuwa anataka kutuambia, hata kama sauti itoki vizuri, mnaweza kusikiza kidogo, msikie cha atatuambia na tutajua ni kipi next. So Ramsey, before tuendelee, ongea machache kuhusu after jana the service ilifanyika, alafu tumpatie Van pia chenye ataweza kuongea, aweze kutuongea na sisi tujue kwamba mkia upo ama haupo.
Cha kwanza ni kujibu kwanza before nianze. Mkia upo.
Mkia upo bado.
Mkia bado upo. Kitu ingine ni naweza sema like jana Van venye alikuja akaombewa.
Okay, kitu ya kwanza mkia upo, lakini sauti imerudi na matiti sahi hayapo.
Lakini sasa sauti si eti imerudi. Unajua ukisema sauti imerudi, najua inafaa uiweke vizuri.
Yeah.
Sauti imerudi lakini si sauti yake yani, unaelewa?
Si yote.
Yani sauti anaongea.
Ikiwa fiti.
Yani ya hivyo sasa.
Yeah.
So unajua jana alifanya kuombewa na zile nini zile miguu zikatoweka.
Yeah.
Hizi mimi nilikuwa nimefurahia nikisema usiku wa leo nitalala nikiwa na furaha kabisa kabisa kabisa, unaona, ama nikiwa na amani. By the way, juu mimi hizo siku zingine silalangi juu yeye husumbua sana, unaona, nini, alafu pia ile uoga unashindwa hii kitu iko hapa, hata unaweza amka asubuhi maybe hata zimewakunyonga, unajua zinaweza geuka mtu.
Yeah.
So venye zilidisappear hivyo, mimi nikaona kila kitu imekuwa poa, imekuwa poa. Kumbe hata si venye nilikuwa natarajia. Vitu zilienda, lakini sasa usiku Van si Van. Kwanza alikuwa na sweat, Like unaona ile bed ilikuwa ni maji maji tu, yani like msee ana sweat, hizi nini zinaloa zote. Alafu like anakuambia like kuna vitu zenye anaona. Sasa anashinda mimi ananiambia eti anaona hizo miguu. Sasa ananionyesha eti ndo hizi, ananiambia ndo hizi hapa. Mara sijui ndo hizi hapa. Sasa mimi mwenyewe sizioni.
Nilikuwa naona miguu.
Mimi mwenyewe sizioni, lakini ananiambia eti anaziona. Unaona? So tumesumbuana tu hivyo hata hadi yani kama sasa tunaona hata kama penye anko wako ataruka kichwa. Unaona? Juu yani tumesumbuliwa usiku mzima. Msee anatuambia like anaona hizi stuff ndo hizi hapa hivi. Na sisi wenyewe tuzioni. Na hizi anasema ndo hizi hapa.
Yeye anaziona lakini.
Anasema lakini sisi hatuzioni. Sasa mimi nasema tu like hata kama tumeweka hapa maombi, yes, maombi tumeweka, hizi bidhaa zimetoweka, zimeenda, but huyu msee bado anaumia. Mimi naona tu hapa tu kitu yenye inasaidia tu ama kitu naona tu itasaidia. Yes, maombi inasaidia, sijakataa. But ni pesa tu zipatikane, tupe tu Betty pesa tu atoke, tuone tu yani atoke tu kwa hii life kabisa. Yani atoke tu, yani hiyo tu ndio mimi tunaona tu itasaidia. Yes, maombi iko. Na si unajua tukae na huyu pastor tu kwa nyumba moja.
Yeah.
Pastor yani kufanya maombi na anaondoa.
Na aache nyinyi, so nyinyi mbaki kama mnaamini muamini.
Sasa unaona yeye alituombea, yeye akaenda, lakini bado sisi ndio tulibaki tukifanya nini? Tukiwa na furaha ile maneno itakuwa poa, lakini si venye tulikuwa tunatarajia. Tuseme pastor anakosa aliomba. But mimi nataka kitu yenye kwa hapa ni tumpee Betty tu, yani doo zake ndio kila kitu itarudi sawa. Juu kama saa hii msee mkia haijaenda. Unajua okay sawa matiti imeenda. Nini sauti imeanza kurudi. But huwezi niambie tu msee saizi hata kama atasema atembee na hiyo mkia bado iko hapo. Huwezi niambia anaweza enda mahali na hiyo mkia. Haiwezekani hata na dawa. Hata akisema aifiche na hii ni vitu za ushirikina. Si eti mkia inaweza toboa trouser itokee akiwa mbele ya watu.
Yeah.
So mimi nasema tu like guys, yani wasee watu watupige tu support. Penye imefika mimi naweza sema saizi tu. Sijaisema, nimeishi kusema yani wasee watu kwa maombi. But kwa sasa nitasema tu like wasee yani watuombee na bado tunaomba tu support yao. Unaona? Penye imefika tu yani mimi naomba tu support ya wasee tu. Yeah.
Yeah, so Van, mambo vipi?
Yo, niko poa,
Sasa unaendelea, sasa una feel aje?
niko poa.
So kuna kitu ulikuwa unataka kuelezea mafans at least wasikie hata kama sauti yako kidogo, unaweza waambia kitu. Una experience nini na una feel aje?
Feel vibaya, feel vibaya.
Aje feel vibaya, unaweza tuelezea tu. Unajua sasa watu wako hapa watasaidia.
Kifua tu ndio inaniuma, titi ilitoka.
Kifua. Kifua peke yake. Kifua ndio inauma.
Yeah.
Na kuna kitu kingine ambacho Ramsey alisema ulimwambia, ungependa kuambia pia uelezee.
Ndoto mbaya.
Ndoto. Ndoto gani hizo?
Mashetani tu.
Mashetani aje, mashetani aje.
Shetani, shetani.
Nini? Eh? Kuna nini?
Bundi,
Bundi? Eh? Hakuna kitu bro.
bundi,
Sasa unajua hivyo ndiyo anafanya. Unaona? Yeye kuna mtu anaona. Lakini sasa ukiangalia, geuka uangalie nyumba yote. Si labda ni nzi tu pekee unaona. Wewe kuna kitu unaona?
Unaona nini bro?
bundi, bundi, bundi,
Bundi? Hakuna kitu bro. Anasema tena naona miguu ya bundi. Si iliweza kuchomwa, haiko bro. Haiko, miguu haiko.
bundi.
Haiko bro. So like ana react hivi juu mimi sioni kitu chochote.
Hata mimi sasa si ni hivyo tu sasa ndio tulikuwa jana. Sasa hata saa hizi wewe unajua na nini, lakini sasa jana alikuwa anataka kama anaweza kuwa na ile nguvu hata.
Bro, unaona kitu chochote?
Ona vile anatetemeka.
Unaona kitu chochote?
Ona vile anatetemeka.
Juu pia sasa nisikia akisema kwamba anaona ghost.
Hakuna kitu yote bro. Eti anasema itaona ghost, sijui mnyanya. Ati mnyanya anakuja hapa. Ni ukweli alikuwa anasema kitu kama hicho pia jana.
So nakwambia like, hey, unajua, hey, mama yangu. Mimi unajua nitakuwa na record hizi video nikupe.
So the thing is, kila kitu kitakuwa sawa. Tuzidi kuomba na I'm planning tumeweze kumchukua kwa pastor fulani aweze kumwombea. Sitasema hapo kwa kama ni pastor fulani, ni pastor mgani. Nimepatiwa the direction, nikaambiwa kila kitu nitafanya, so we are taking him. Tutateka jani mmoja hadi huko tumchukue huko.
Tujaribu tu pia kumpeleka kwa pastor, maybe hizi vitu zinaweza change cause.
Pastor alimwambia, hajasema hatuna imani, hapana.
Juu kama ni juu hata kama ni pesa, wewe umeona pesa nyingine hata hazitaki kutoka.
Aende pia ombewe, apatiwe pia maji. Yeah.
Pesa zimekwama kabisa. Tumepiga hesabu, umeona pesa zenye watu wenye walitusaidia zenye zimetoka.
Yeah.
Hata leo tulikuwa live uliona.
Yeah.
Like tuseme like tujaribu tu, mimi saa hizi
Eh?
Ghost.
Ghost. Iko wapi ghost? Eh? Eh? Ghost. Hakuna ghost bro. Eh? Wapi? Hakuna ghost bro. Kila kitu iko sawa. Eh? Hakuna ghost bro. Hakuna ghost bro.
mimi kuna kitu naona.
Tuamini bro. So bro, wacha niweze kumwombea. Sawa? Let's pray. Our Father in heaven, thank you for this time. Unaona tumeweza kuja hapa na brother yetu, tunaona venye anasema hapo kwamba anaona vitu ambavyo sisi hatuwezi kuviona. Baba, tunakemea mashetani yote ambayo yako hapa yaweze kutoweka kabisa Baba. Na tunaomba kwamba katika uwezo wako kila kitu ambacho anakiona hapa na hakipo katika macho yetu utaweza kukitoa na kiweze kupotea. Shetani hana mamlaka yote katika maisha yetu. Na tunaamini kwamba kila kitu kitakuwa poa. Na Baba, unapoona kwamba tunapanga tuweze kuona tuende kwa pastor na tuweze kupanda gari na tukapofika huko Baba tutashukuru. So Baba, kwa sasa katika wakati huu ambapo anaenda kulala, mlinde hadi asubuhi, na atakapofika asubuhi tutaweza kushukuru Baba. Kwa haya machache naomba na kuamini. Amen. Unasikia vitu zinarusha rusha huko? Unasikia vitu zinarusha rusha huko, lakini tunaamini. Bro, Van, everything will be okay. Kama kwa sasa unaweza kuongea, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa?
Hivi leo wewe tulale tu huku juu.
Sawa? Nilale huko.
Anko hayuko leo unajua. Sasa nitakaa tu hapa peke yangu.
Yeah, so guys, we are planning kumpeleka kwanza kumwona pastor. So guys, kindly just stay tuned. So wacha leo nilale hapa so that tujue kwa vipi. I was planning kwenda lakini wacha nilale hapa. So guys, thank you so much. Endelea kufuatilia na tutashukuru. Thank you. Wow, bro, utakuwa poa, sawa? You'll be well.